Hao. Kwa hiyo amekuja Al Ahly, tunamkaribisha tena nyumbani Tanzania. Bahati nzuri ni kwamba anaifahamu vema ardhi ya Tanzania, anafahamu uchungu wa kucheza Benjamin Mkapa, ameshapasuka mara mbili pale, Meddie Kagere, Jose Luis Miquissone. Kilichobadilika kwa Simba ni kuondoka tu kwa Meddie Kagere, lakini makali ya Simba yako pale pale. Al Ahly tunamkaribisha, na ndio raha. Ukitaka kuwa mbabe wa jela lazima umpige bwana jela. Kwa hiyo amekuja Al Ahly, tunaahidi ya kwamba tutahangaika naye, na hii ni michuano ya wakubwa. Kama ukiona kwenye matangazo ya bia wanasema hairuhusiwi chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo Super League hairuhusiwi kwa watoto wadogo. Super League ni kwa ajili ya wakubwa pekee, na wakubwa ni Simba Sports Club. Kwa hiyo hatuna mashaka, hatuna hofu, hatuna wasiwasi wala hatuna uoga. Al Ahly tunafahamu namna ya kuhangaika naye na tutahangaika naye kweli kweli kuhakikisha kwamba tunakwenda hatua ya nusu fainali. Niseme tu wana Simba ya kwamba kwa sasa tunaanza rasmi kuanzia hii leo maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Itakuwa ni Oktoba 20 na itakuwa ni mechi ya ufunguzi. Viongozi wote wa CAF watakuwa Benjamin Mkapa.
Semaji la CAF, unakwambia tulimkatisha hapa semaji la CAF alikuwa anaendelea kumwagika, anasema hii michuano hii sio ya kitoto, Hii ya wakubwa na hairuhusiwi chini ya miaka
Hii ni ya wakubwa. 18.
Na alitakiwa aende mbali zaidi kwamba cheza kistaarabu.
Kabisa.
Ehe, manake
Kweli.
sio unacheza unataka kumtoa mtu mguu wa roho, sio mguu wa nini wa shingo. Hapana bwana. Umeelewa bwana?
Ndio.
Sasa kwa sababu tulimkatisha semaji huyu hapa anarudi tena kutuelezea. Sasa sisi ambao chini ya miaka 18 semaji tukachezee wapi?
Atutulie. Tutulie.
Ngoja tusikie.
Kagere, Jose Luis Miquissone. Kilichobadilika kwa Simba ni kuondoka tu kwa Meddie Kagere, lakini makali ya Simba yako pale pale. Al Ahly tunamkaribisha, na ndio raha. Ukitaka kuwa mbabe wa jela lazima umpige bwana jela. Kwa hiyo amekuja Al Ahly, tunaahidi ya kwamba tutahangaika naye, na hii ni michuano ya wakubwa. Kama ukiona kwenye matangazo ya bia wanasema hairuhusiwi chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo Super League hairuhusiwi kwa watoto wadogo. Super League ni kwa ajili ya wakubwa pekee na wakubwa ni Simba Sports Club. Kwa hiyo hatuna mashaka, hatuna hofu, hatuna wasiwasi wala hatuna uoga. Al Ahly tunafahamu namna ya kuhangaika naye na tutahangaika naye kweli kweli kuhakikisha kwamba tunakwenda hatua ya nusu fainali. Niseme tu wana Simba ya kwamba kwa sasa tunaanza rasmi kuanzia hii leo maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Itakuwa ni Oktoba 20 na itakuwa ni mechi ya ufunguzi. Viongozi wote wa CAF watakuwa Benjamin Mkapa, viongozi wa FIFA watakuwa Benjamin Mkapa, wanakuja kumuona mnyama Simba Sports Club akitakata katika dimba la Benjamin Mkapa. Na tayari tumeshafanya mazungumzo kwa maana management, tiketi za Super League zitaanza kuuzwa mapema. Yaani wakati tunajiandaa na mechi nyingine hapa za kina Power Dynamo, za kina Prison, tayari tiketi za Super League zianze kuuzwa mapema, sababu hili ni tukio la kihistoria. Hii ndiyo michuano mikubwa zaidi barani Afrika na ndiyo michuano yenye thamani kubwa zaidi barani Afrika, ndiyo michuano tajiri zaidi barani Afrika na ndiyo michuano mipya. Na kawaida Simba Sports kwenye jambo jipya huwa tunapenda kuweka historia, kama ambavyo kwenye michuano mipya ya ngao ya jamii tumeweka historia ya kuwa timu ya kwanza kuchukua ngao hiyo pale Tanga, na kwenye Super League tunataka kuandika historia ya kufanya vizuri katika michuano hii. Wana Simba, tushikamane, tukutane Benjamin Mkapa. Huu ni wakati wa kumuonesha Al Ahly ya kwamba aliyetuacha miaka mitatu nyuma tumekuwa na tunaweza kushindana naye.
Wanataka kumuonyesha Ahly. Wao si ndio walimwacha miaka mitatu nyuma Wamekuwa sasa, mnyama amekuwa na mnyama anataka kushindana na Ahly.
na wamekuwa sasa hivi.
Na kabla mjaanza hapa, bwana Musa Jacobo Mwakisu, mimi namuita moto wa radi, ametuandikia hapa, anasema bwana, naomba waulize wachambuzi hapo, FIFA iliyowakataza wachezaji kushiriki European Super League na kusema kuwa itawafungia wachezaji watakaoshiriki michuano hiyo na klabu zote. Ila mbona FIFA wamekuwa kinara wa mabadiliko barani Afrika? Ni kipi ambacho walikataa Ulaya na kipi wanakikubali Afrika? Na baadaye FIFA wamewashauri CAF kufuta jina la awali la African Super League. Ni kipi wanaogopa? Sijui nani aanze hapa, kama ni Hatim tia timu uwanjani. Alafu bwana George Ambangile atakuja na Nasir pia yupo hapa. Wote mpo hapa. Hebu au Nasir unataka kuanza wewe?
Usibadilishe pasi.
Hatim, mimi naisogeza pasi ya kisigino kwako, naanzia pembeni. Na mpira siku zote anzia pembeni. Ukitaka kujichanganya ukauanzia hapa, mtu anaweza akatokea akaunasa akaweka kambani.
Ndio.
Unajua kuna maisha tofauti ambayo Ulaya wanaishi na wanaendesha mpira wao sana sana ukilinganisha na sisi. Kwanza kwetu sisi mwafaka wa hichi kitu kuweza kukubalika kufanyika kinaanzia kwanza kwenye mapokeo. Unajua wenzetu hichi kitu kilipotangazwa tu ile backlash ilikuwa ni kubwa. Ukiachana tu na watu ambao wapo katika nafasi za kiuongozi kwenye kuendesha mpira wenyewe wa Ulaya kwa ujumla, lakini kuanzia wachezaji wa zamani, mashabiki wa timu ambazo zilikuwa zinahusishwa kujaribu kushiriki michuano ya European Super League, ni kama vile mapokeo kwa kiasi fulani kwa wao hayakuwa ni makubwa kutoka kwao. Kwa hiyo nafikiri mwafaka kwa upande wa Ulaya ni kwamba ilikuwa inaonekana kama vile nadharia ya kuanzisha European Super League ni kama vile aliyenacho anapata zaidi.
Ndio.
Yaani kwamba tayari wale ambao tunaamini kwamba wanacho ni kama vile kuna mwanga ama kuna mwafaka wa wao kupewa chumba cha kuendelea kukusanya zaidi miongoni mwao, kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kama vile kingeweza pengine kuwapiga gap kubwa wapinzani wengine ambao labda na wao wangekuwa wanajaribu kuona kuna uwezekano wa wao kushiriki michuano kama hiyo. Lakini nafikiri mwafaka ambao umekuja Afrika kwanza ni kupokelewa, na hatujasikia backlash yoyote kiukweli kwa Afrika.
Afrika hakuna kilicholalamikiwa.
Hakuja kuwa na mgomo wa aina yoyote kama ambavyo tuliona kwa wenzetu. Hilo ni moja. Lakini ni kama vile pia kulingana na uhalisia wa mpira wa Afrika ni kama vile hii michuano inaonekana kama vile inakuja kama vile kukuza zaidi kwetu sisi tofauti na kwa wenzetu. Kwa wenzetu ni kama vile ilikuwa inaenda kuweka utawala zaidi kwa wale ambao walikuwa wanashiriki, tofauti na hali ambayo ipo kwetu sisi. Kwa kwetu sisi nafikiri vilabu shiriki ni kama vile vinaonekana kama vile vinakwenda labda kujaribu kutengenezwa zaidi ama kujaribu labda kusogezwa zaidi na kujaribu pengine kuinua zaidi mpira kiujumla, tofauti na mandhari ambavyo yalikuwa yanaonekana kule kwa upande wa wenzetu.
Aha, na mtu mmoja hapa ameniandikia kupitia Facebook, nilikuwa naona ujumbe wake hapa. Bwana anaitwa nani kupitia Facebook? Anasema anaitwa Ayubu Kop Aristote. Anasema Kitenge, FIFA hawakuyakataa haya mashindano Ulaya, bali ni UEFA ndio waliyakataa. Ni UEFA au FIFA?
UEFA.
UEFA. Lakini inawezekana UEFA ukayakataa, lakini FIFA wakisema bwana, sisi tunaona hayana tatizo.
Sasa hapo wewe bwana hii unaenda wapi?
Ehe, hebu hilo Kaa hapo bwana Idi.
Siku hizi style mpya.
Sasa FIFA hawezi kuwapangia UEFA ama hawezi kuwapangia shirikisho lolote barani Afrika kwa sababu FIFA pia wanasimamia mchezo lakini hawamiliki vilabu.
UEFA ndio. Ndio.
Vilabu wenyewe ndio wanaotakiwa kwa sababu haya mashindano yote ni umoja wa vilabu, kwa sababu tunavyosema UEFA ni shirikisho la soka barani Ulaya na UEFA ndio wanaandaa mashindano yote barani Ulaya, na hayo mashindano yanahusisha ni vilabu. Kwa hiyo vilabu ndio tunasema washikadau wenyewe. Yaani kama ndo na yani kama labda una bodi ya wakurugenzi.
Taturudi.
Wasafi, Wasafi FM.
Nilikuwa nasema vilabu ndio waamuzi wa mwisho.
Ndio.
Yaani vilabu ndio vinaamua kwa sababu hata ile kesi ilivyotokea ya European Super League, vilabu ndio vile, na vilabu vingi vilishaanza kukubali.
Vilabu ndio vililia.
Nafikiri nguvu kubwa ilitokea kwa mashabiki na washikadau wengine. Mashabiki waligomea, wakawapa pressure sana vilabu vingi sana vya Premier League kwa sababu inaonekana Premier League ndio ligi ambayo yenye nguvu zaidi.
Ndio.
Na hata wakati Perez pamoja na Agnelli ambaye alikuwa rais wa Juve, lakini pia alikuwa rais wa umoja wa Ulaya, umoja wa vilabu barani Ulaya.
Wa Juve ndio. Ulaya ndio.
Na nafikiri wao walikuwa wanahitaji nguvu sana kutoka Premier League kwa sababu walikuwa wanahitaji kama United akijiunga, Chelsea, Man City, Arsenal, Liverpool, hivyo vilabu hivi ambavyo ni vikubwa pale England, basi walikuwa wajua European Super League imetiki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa na hivyo vilabu vilikubali, lakini pressure kutoka kwa mashabiki, pressure kutoka kwa wachezaji wa zamani, pressure kutoka kwenye media, sijui vilabu vile vikachomoa, vikaona hii hapana, hii haiwezekani.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vyote vinavyotokea kwenye football pia vinategemea vilabu, kwa sababu hata hii ya African Super League ingetokea labda wale wakubwa Al Ahly, Mamelodi, Zamalek, sijui nani, wote wale wakubwa wakasema no, hatuhitaji.
Ndio.
Siamini kama yani hata CAF ingeendelea na hii, kwa sababu uwawekei watu bunduki kichwani, kwa sababu huwezi ukawalazimisha vilabu wetu kucheza mashindano fulani, yani uwalazimisha.
Kweli. Kweli.
Hata leo ikitokea Al Ahly wakasema hatushiriki tena CAF Champions League, uwalazimishi yani hata kidogo, yani hakuna namna utakawalazimisha. Wewe unasimamia mashindano lakini haumiliki hivyo vilabu. Vilabu vina wamiliki wake, una wenyewe na maamuzi yao.
Ndio.
Kwa hata leo akisema Al Ahly wanaivunja ile klabu, yani wewe CAF utafanya nini? Sio issue yako. Sisi tulitengeneza klabu yetu. Wewe unachotakiwa kutupa leseni na kutengezea mashindano, lakini kuhusu maamuzi yetu, ila tu pale wanapoingia kwenye mashindano pale ndo ambapo hawana tena nguvu, inabidi wakubaliane na kanuni, kwa sababu unapoenda kwenye mashindano unatamkiwa zile kanuni, unazijua. Kwa hiyo ukisema yes, maana yake umekubaliana na kanuni. Kwa hiyo ukienda kushiriki CAF Champions League, UEFA Champions League, sijui African Super League, UEFA labda sijui Super League, ukishakubali tuenda kushiriki, manake wewe uko ndani ya nguvu ya hilo shirikisho, kwa sababu umekubali hizo kanuni. Lakini as long as haujakubali, hakuna shirikisho lolote lile ambalo litakuja litakwambia wewe kwa nini ushiriki. Hiyo sio, yani hiyo sio kazi yao.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo watu badala pengine ya kuwalaumu FIFA, badala labda ya kuwalaumu CAF, waanzie kwenye vilabu ndio vimekubali. CAF hawakuja na wakasema we sijui Simba tunawahitaji, yani unamlazimisha. Simba hajalazimishwa, Al Ahly hajalazimishwa. Mama, kama wenyewe vilabu walikuwa wanaona haya mashindano hayafai, wangeweza kuambia CAF no, hatutaki, na hakuna kitu ambacho CAF wangefanya. Hakuna kabisa wangefanya. Lakini zao vilabu vimekubali, yani tusio wanafiki. Yani mtu anasema oh, mbona UEFA wamekemea na FIFA wamekemea kule sijui, afu huku watu wameruhusu. Ni vilabu vyenyewe. Hata wakati ule kwa mfano FIFA angekemea kuhusu Super League ya Ulaya, wangekemea UEFA kama vile alikemea Alexander Ceferin, alikemea sana.
Oh.
Lakini kama vilabu vingesema Ceferin tuache kama tulivyo, hakuna kitu angefanya, kwa sababu Ceferin hakumtishia Perez, hakumwambia Perez mpaka sasa hivi idea anayo na anaitaka mpaka kesho, na hakuna kitu chochote Ceferin atafanya kwa Perez, kwa sababu hawezi hata kumtoa kwenye mashindano ya UEFA. Kwa sababu kama angekuwa na nguvu angemwambia Real Madrid na Perez wako, kwa sababu mlikuwa mnaitaka Super League, basi hamchezi tena Champions League. Si hao Madrid wanacheza Champions League. You need big teams, na yupo pale. Kwa hiyo kabla ya kufika kwenye kulaumu mashirikisho ama vyama, ni vilabu wenyewe ndio wakubali.
Ndio.
Kwa vilabu wakiona hii iko sawa kwao, ina manufaa sawa, ili baadaye pia wasije kulalamika, kwa sababu kitu ambacho mimi hapa nategemea Maulid,
Ndio.
vilabu baadaye visije kuanza kuja kulalamika, oh, haya mashindano mabaya, oh, bla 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 bla, yanatuathiri sijui nini.
Oh, ehe.
No, wasije kwa sababu hawajalazimishwa na CAF. CAF wameleta hiyo proposal na waka lay out kanuni zote, kila kitu, maanake wamekubali wenyewe, wamekubali.
Ndio. Wenyewe.
Kwa hiyo mi nikiona watu wanalaumu afu wanaleta comparison kwamba kwa nini kule watu wamepinga alafu huku wamekubali, hata kule waliopinga ni wenyewe ambao kwenye vilabu, hasa mashabiki.